Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amemwagiza Katibu Tawala wa mkoa huo Profesa Shiza Tumbo kuwasimamisha kazi watumishi wanne wa Manispaa ya Kahama ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili ikiwemo kutoa hati za viwanja vya umiliki halali kwa matumizi mabaya ya ofisi.
Nimeamua kuwasimamisha kazi watu wafuatao. Wa kwanza ni Clemence Mkusa, mkuu wa idara ya mipango miji. Wa pili ni Yusufu Shabani Ruhumba, afisa ardhi mteule. Wa tatu ni Yahaya Msangi, mpima ardhi. Wa nne ni Crispini Kisenko, afisa mipango miji. Watupishe kwanza tufanye uchunguzi.
Uamuzi huo ameutoa katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi ambapo amebaini kuwa watumishi hao ni chanzo cha migogoro.
Aliwahi kuwa mtu na mke wake, mtu na mpenzi wake. Baada ya mapenzi kufa, huyu mama alikuwa anaandika, huyu baba alikuwa anashindwa kumiliki viwanja kwa sababu ni mtumishi wa umma. Alikuwa anamtumia huyu mama kununua viwanja, andike jina lake ili amfiche huyu. Sasa mapenzi yalipokuja kuisha, hapo wanafanya kukomoana kwamba mimi namwaga mboga, wewe utamwaga nini? Ugali. Sasa hapa wanafanya kama kukomoana, lakini hawa ni wapenzi. Sasa mimi kazi yangu inakuwa ngumu kwa sababu nasema la maadili.
Awali Bi Maimuna Misana akilalamikia kuuzwa kwa eneo lake kwa mtu mwingine, Bwana Yahaya Msangi amesema kuwa eneo hilo ni la umma na ndipo kamishna wa ardhi mkoa wa Shinyanga akalitolea ufafanuzi swala hilo.
Nilifanya taratibu, nikalipia, upimaji ukaja ukafanyika. Surveyor ni huyu huyu, vibarua ni wale wale, afisa ardhi ni yule yule.
Hati iliyotolewa mwaka 2022 ni ya kiwanja kidogo ambacho kinatokana na urasimishaji. Kiwanja namba 81 ni kiwanja kikubwa, kiko ndani ya eneo ambalo yeye anadai.
Sasa hivi tayari hilo eneo linamilikiwa kwa hati miliki toka mwaka 2017 ambayo ni hati ya jeshi la polisi. Kwa maana hiyo haiwezekani tena sasa hivi tukamega kile kiwanja tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.